Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu jalla wa ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu Waislam, ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah, baada ya kumtukuza Allah na kumtakia rehma na amani Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na maudhui yetu ya kumswalia Rasulullah, na tuendelea katika zile sehemu ambazo inampasa mtu kumswalia Rasulullah. Tukasema katika darsa iliyopita, pale muadhin anapoadhini, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha sami'tumul muadhin faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan salla Allahu alayha biha ashara thumma sallu Allaha li alwasila fa innaha manzilatan fil janna la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana hu faman sa'ala li alwasila halat lahu ash-shafa'a. Mtume asema, idha sami'tumul muadhin faqulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya. Munapomsikia muadhin anavyoadhini, mathalan akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe unasema Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe unasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Inaendelea mpaka anamaliza. Sema pale anapofika hayya ala salat, hayya ala alfalah, wewe unasema la haula wala quwwata illa billah. Akishamaliza Mtume asema thumma sallu alayya, kisha unamsalia Rasulullah. Inapomalizika mwadhini unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ama unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma salli. Unakathirisha kumsalia Rasulullah. Kila ukimsalia Mtume mara moja, Allah Jalla Jalalu anakusalia wewe mara 10. Tumesema Allah kumswalia kiumbe ni kumsifu na kumtaja wema, kumtakia rehma huko juu mbinguni. Salah ya malaika ni kumwombea dua yule mja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah anamsifu, Anamtaja kwa uzuri mtume wake sallallahu alaihi wasallam, anamtakia na rehma na fadhla na ridha. Malaika kumswalia mja, kumswalia mtume ni kumwombea dua. Sisi waja tunapomswalia mtume huwa tunamtakia rehma kwa Mwenyezi Mungu. Fasallu alayhi wasallimu taslima. Na tumesema unapomsalimia Rasulullah popote ulipo, uko China, India, uko Amerika, uko UK, United Kingdom, London, uko Philippines, uko Turkia, uko Afrika, Kenya, Tanzania, kokote unapomsalia na kumsalimia Rasulullah, katika miujiza kuna malaika amewakilishwa, anampelekea mtume swala zako na salamu zako, anamwambia fulan ibn fulan amekusalia, anakusalimia. Rasulullah katika muujiza anakujibu, anakuregeshea salamu. Iko raha zaidi ya hiyo alhabib? Iko furaha zaidi ya hiyo? Fasallu alayhi wasallimu taslima. Katika zile sehemu za kumswalia mtume ni baada ya adhan. Akishamaliza tu adhan, sasa unaanza kumswalia Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Msalie Rasulullah. Tena ukimsalia kuwa na furaha, jua kuwa Allah amekujalia wakati huo wewe kumsalia. Hizo katika sehemu ambazo inatakikana wewe umsalie Rasulullah. Unapoomba dua, ukishamtukuza Mwenyezi Mungu, ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah. Kabla ya kuomba dua unamtukuza Allah jalla jalalu, halafu unamsalia Rasulullah, halafu unaanza kuomba. Katika dua Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum, yani anapoomba dua, falyabda bitahmidillahi ta'ala, unaanza kumhimidi alhamdulillah ya Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, unamhimidi Allah, halafu unamsalia Rasulullah. Ile dua haipandi alhabib ikiwa hukumsalia Rasulullah. Kama vile miftahu sala ni at-tuhur, ule ufunguo wa wewe kuweza kusali ni kutawadha, kuwa tahir. Na miftahu dua, ufunguo wa wewe kutakabaliwa dua, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Halafu katika sehemu ambazo unatakikana umsalie Rasulullah, inda dukhul almasjid walkhuruj minhu, ukiingia msikitini, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Waingia katika nyumba ya Allah, waingia katika masjid huku ukitanguliza mguu wa kulia. Katika sehemu ambazo natakana umsalie Rasulullah, inapoikuwa waingia masjid na ukitoka unasema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Unamwomba Mwenyezi Mungu fadhila zake. Ukiingia unataka rahma za Mwenyezi Mungu unapoingia masjid. Unapotoka, ayuha al-ukhti al-karima, ayuha al-ukhti al-mu'mina, ukhti yangu wewe uliye mu'min, unapokuwa pia kwenye mswala, pale ndio masjid yako, ushaweka mswala, jizoezeshe kutanguliza kwenye mswala mguu wako wa kulia.
Halafu seme bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li abwaba rahmatik. Kwenye msala, ukhti alkarima, ukhti alhabiba, ad'u Allah jalla jalaluhu an yarzukuki aljanna, namwomba Allah akuruzuku ewe ukhti yangu, ewe mamangu, ewe mke wangu, ewe binti yangu, kokote uliko, Allah akuruzuku aljanna. Ushaweka sujadi yako pale, ndio masjid yako. Bali katika muujiza kubwa za mtume wetu Muhammad, katika mambo ambayo hawakupewa dini nyingine, asema ju'ilat ilayya al-ard masajid, kokote uliko mtu anaruhusiwa kuswali. Ardhi yote ni msalla kwa Muislamu. Dini nyingine la, lazima awe kwenye kanisa au pengine kwenye temple au kwenye dini yetu kokote. Fapale pahala pako ambapo umeweka msalla ndio masjid yako, pahali ambapo una sujudu ndio masjid. Bali Mtume asema umirtu li an asjuda, katika viungo saba, bapa moja, mikono miwili unaposujudu, bapa lina sujudu ya Allah, mikono miwili, magoti mawili na vidole viwili. Pale unaposujudu, Iblis hakuna kitu kinachomuudhi, kama anapokuona, anapomuona huyu mwanadamu Muislamu yuamsujudia Allah. Asema umirtu an asjuda fa abait, niliamrishwa kusujudu mimi nikakataa. Na huyu mwanadamu ameamrishwa kusujudu, asema, narudia, nimeamrishwa mimi kusujudu nikakataa, falia nar, malipo yangu pahala pangu nitakapokuwa ni jahannam, moto. Ama huyu mwanadamu ameamrishwa kumsujudia Allah, amekubali. Anapokuona wasujudu asema, na huyu ambaye sasa anamsujudia ameamrishwa akasujudu, basi yeye atalipwa pepo, ataingizwa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Alhabib, raha iliyoje, furaha iliyoje, bashasha iliyoje! Wallahi natamani kuendelea kuyaeleza, lakini lugha yangu ya Kiswahili, ya Allah. Iwe wewe unswali masjid, warudi nyumbani, wafungua mlango, wamwona binti yako, wamwona mkeo, waona banati zako wako katika sujud, wako katika mswala. Raha iliyoje! Sema alhamdulillah. Na wewe mke unapomuona mumeo ankwenda masjid, amejibu hayya ala salati hayya ala alfalah, yuwatoka yuenda masjid, na wewe sema alhamdulillah. Kila mmoja amwombee mwenziwe, mume amwombee mkewe, mke amwombee mume, wazazi waombee watoto, watoto waombee wazazi. Addua, na tunawafundisha kuwa dua haikamiliki ila kwa kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Watu wanapokutana, mumekaa kuzungumza maneno tu ya kawaida, pengine mnzungumza, mkimaliza aqali ya shay ni kumswalia Rasulullah. La sawa ni useme kama tulivyofundishwa na Mtume, subhanaka allahumma, hii ni kafaratul masjid, subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Unamswalia Rasulullah. Allahumma, mshamaliza kuzungumza, muondoka. Katika majlisi yoyote, kama tulivyosema katika darsa iliyopita, hakuna majuto mtu atakwenda kuyaona yaumul qiyama, kama tuliwahi kukaa sisi mara kadhaa ikawa hata hatumtaji Mwenyezi Mungu wala kumswalia Rasulullah. Kalam mubah.
Hivyo watu kukutana wamswalie Rasulullah. Kwenye nikah tumswalie Rasulullah. Ukiandika jina la Mtume mswalie Rasulullah, ukiliandika liandike in full sallallahu alayhi wasallam, usiandike SAW ati S hiyo it stands for sallallahu, A for alayhi wa Sheikh. Wafanya ubakhili mpaka katika kuandika kumswalia Rasulullah. Wewe wajua pale unapoandika sallallahu alayhi wasallam, malaika washahudhuria tayari, wewe ushamswalia Rasulullah. Kama tulivyosema yaumul jumua, na hii inaanza kutoka ule usiku wa yaumul khamis, usiku ule wa yaumul khamis, siku ya Alhamisi wa mkizi wa Aljumaa, kathirisheni yaumul jumaa yenyewe ile fajri, mswalieni Rasulullah. Tujalieni nyumba zetu ziwe ni nyumba za tahirika kwa kumswalia Rasulullah, sio kwa nyimbo Alhabib, na si vita Alhabib, si vita la. Wallahi ndugu yangu, twapendana, mimi nakupenda na wewe wanipenda. Nyimbo umri wake hazijakuwa ni sababu ya wewe kuingia aljanna, si sababu. Lakini kumswalia Rasulullah ni moja katika sababu ya wewe kuingia aljanna, ni moja katika sababu ya kumfanya mtume akujue wewe. Siku hiyo Rasulullah alikwenda makbara, mtume wa Mwenyezi Mungu. Akifika katika sunna, ukenda makaburini useme assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Ukenda naifanya akhui katika sunna almahjura, sunna ambazo sasa watu ni mtu yuenda makaburini kuamfiliwa na wake mtu amjua fulani. La, weka wewe ni katika ibada zako, mimi nitakwenda kuwaombea. Siku hiyo mtume alikuwa katika makbara, akasema, ashatoa salam, asema wadidtu anna qad raaina ikhwanuna, amani iwe juu yenu enyi watu wa nyumba ambao ni Waislamu, hakika sisi tutakutana nanyi. Asema wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Asemaje? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wadidtu anna qad raaina ikhwanana. Asema amani iwe juu yenu enyi watu wa nyumba ambao ni Waislamu. Sasa awamkuwa maiti walioko makaburini, hakika sisi tutakutana nanyi Allah akipenda. Natamani lau tungaliwaona ndugu zetu. Asema wadidtu anna qad raaina ikhwanana, natamani lau tungaliwaona ndugu zetu. Qalu, masahaba wakamwambia awalasna ikhwanaka ya Rasulallah. Masahaba wakamuuliza, kwani sisi si ndugu zako ya Rasulallah? Mtume akasema qal antum ashabi wa ikhwanuna alladhina lam yatu ba'd, nyinyi ni masahaba zangu, ndugu zetu ni wale ambao bado hawajakuja. Qalu kaifa ta'rifu man lam yati ba'du min ummatika ya Rasulallah, wakamuuliza utawajua vipi watu ambao bado hawajakuja katika umati wako ya Rasulallah? Faqal, akasema Mtume akasema, na kuomba kabla hujaisikia umswalie Rasulullah. Araaita law anna rajulan lahu khailun ghurrun muhajjalatun baina dhahrai khail duhmin buhmin ala ya'rifu khailahu? Qalu bala ya Rasulallah. Akawaambia, hebu nielezeni, lau mtu atakuwa ana farasi mweupe wa uso na miguu yake ni meupe, yuko miongoni mwa farasi weusi titi, je, hataweza kumtambua farasi wake? Qalu bala ya Rasulallah, wakamjibu ataweza kumtambua ya Rasulallah. Mtume akasema fa innahum yatu ghurran muhajjalina min alwudu wa ana faratuhum ala alhaud.
Mtume akasema hakika wao watakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni weupe wa nyuso na mikono kutokamana na wudhu. Rasulallah atatujua ikiwa sisi tuna nur na mwangaza, hali ya kuwa ni weupe wa nyuso na mikono kutokamana na wudhu. Rasulullah atatujua sisi ummati wake ambao hatukumuona wala yeye hakutuona kwa zile alama za wudhu. Nami nitawatangulia katika hodh ili niwatawarishie vinywaji. Rasulullah atatunywisha. Ya Allah, tusema alhamdulillah, ya Allah, ya Allah, twakushukuru kwa kutujalia sisi ni ummati Muhammad. Ya Allah, ya Allah, hukutujalia sisi kumwona Mtume Muhammad. Twakuomba uturuzuku yauma alqiyama, tunywe kinywaji ambacho atatunywesha kwa kudra zako wewe Allah, kinywaji ambacho atatunywesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wudhu, ndugu yangu, katika sababu tukufu ambazo Mtume atakujua wewe, mimi atatujua sisi ummati wake ambao hatukuwa naye sisi, si katika masahaba zake. Sisi Mtume asema ikhwanuna, ndugu zake. Assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqin wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana, natamani lao tungaliwaona ndugu zetu. Wanamuuliza awalasna ikhwanaka ya Rasulullah? Qala antum ashabi, wanaambia sisi si ndugu zako. Masahaba wanamuuliza, anawaambia antum ashabi wa ikhwanuna alladhina lam yatu ba'd, nyinyi ni masahaba zangu, ndugu zetu ni wale ambao bado hawajakuja. Akhi alkarim, kutawadha ni ibada, kutawadha ni ibada, na Mtume atatujua kwa ile nur ambayo itakuwa inatoka katika viungo vyetu kwa ajili ya kutawadha. Katika hadithi nyingine twamuomba Mwenyezi Mungu, ndugu zanguni, atutakabalie amali zetu, ajalie kauli ya mwisho duniani ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Twamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku husna al-khatima, sisi, wazazi wetu, wake zetu, muallimin wetu na jamii ya ummati Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah jalla jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.